Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Taarifa tulionao leo ni kutoka Arusha ambapo jeshi la polisi mkoani Arusha limeanzisha msako maalum wa kuwakamata madereva pikipiki ambao wamekuwa wakiharibu mfumo wa utoaji milio kwa pikipiki na kusema kwamba kwa sasa hivi watawachukulia hatua kutokana na watu wengi kupata madhara kutokana na milio hiyo. Hii inakuja mara baada ya mkuu wa usalama barabarani mkoani Arusha kukutana na waendesha pikipiki mkoani Arusha na kutoa onyo hilo kali kwa waendesha bodaboda pamoja na mafundi ambao wanashirikiana nao kwenye kutengeneza mfumo huo.
Sote kwa pamoja katika ustawi na maendeleo ya Arusha yetu, kwa maana ya wilaya ama kwa maana ya mkoa ama kwa maana ya nchi, lazima tuchukie vitendo vya kihalifu. Napozungumzia vitendo vya kihalifu, sio vya wizi tu, hata vya kuvunja sheria za usalama barabarani, vitendo vya uhalifu barabarani, au sio?
Ndio.
Kwa sababu vitendo vya kuvunja sheria za usalama barabarani, final disposal yake ni watu kupata majeraha, watu kupata madhara. Kama sio anayepata madhara ni yule uliyempakia, lakini wewe pia unaweza kupata madhara. Huo ni uhalifu wa barabarani. Lakini bado kuna vitendo vya uhalifu wa kijinai ambavyo nimevisema kwamba ninyi mnawajua wengi. Tupeni ushirikiano. Jeshi la polisi hili ni mali yenu, lazima mlitambue hilo. Jeshi la polisi ni mali ya kwenu ninyi wananchi, na there is no way ya sisi jeshi la polisi tukafanya kazi zetu katika standard ya kuhakikisha kwamba usalama unatamalaki katika jamii bila kupata ushirikiano kutoka kwenu ninyi, kwa sababu watu wote hapa wanaozungumza vitendo vyote vya kihalifu, whether vio vya kijinai ama vio vya usalama barabarani, vinatokana na watu, na hao watu tunaishi nao sisi, tunawafahamu. Tupeni ushirikiano, ndio kwa sani yangu. Tupeni ushirikiano tuwafikie, ili ninyi pia mubaki salama, au sio jamani?
Sawa.
Lakini pia inawezekana katika utendaji wa kawaida wa udhibiti, lakini na ufuatiliaji wa matendo ya uvunjifu wa sheria, si binadamu wote wanaweza kufurahi. Inawezekana kuna mwingine hajafurahishwa na utendaji, lakini sisi kama sisi tumesema kwamba jeshi la polisi ni mali ya kwenu. Inapotokea jambo kuona kwamba utendaji huu bado haujanifurahisha, bado sisi tunatoa nafasi ya kukosolewa, tunatoa nafasi ya kukosolewa ili tujipange upya kwamba hapa tunatakiwa kufanyaje. Lengo letu ni moja, kuhakikisha vitendo vya uhalifu wedha wa barabarani, vitendo vya uhalifu wedha wa kijinai vinakomeshwa, yani wakati wote usalama unatamalaki barabarani. Nasema tena, ninatoa angalizo, lakini natoa wito kwa wale ambao hatujawafikia lakini bado wanaendelea na vitendo vya kihalifu wedha vya usalama barabarani ama vya kijinai, wakae chonjo, tutawafikia. Wale ambao ni mafundi mtaani, ufundi wao badala ya kutengeneza pikipiki, lakini ufundi wao wanakwenda mbali, wanaharibu mfumo wa upumuaji. Kwa lugha rahisi, wanaharibu exhaust pipe, inatoa milipuko mikubwa ambayo inaleta usumbufu sana kwa watu na jamii kwa ujumla. Nao pia nawaambia wakae chonjo, ili kuwa salama, waache vitendo hivyo. Hatutakuwa na huruma hata mara moja, hatutakuwa na muhali hata mara moja kwa vitendo kama hivyo ambavyo kimsingi vinachafua na kuharibu Taswira ya mji, na tutachukua hatua. Na nimesema awali, mtu muovu ukatili kwake hauepukiki. Tutachukua hatua kali zaidi ya hatua za kawaida kwa lengo lile lile la kuhakikisha kwamba wote Arusha tunakuwa salama, au sio? Sasa.